Nishati na Madini nchini Tanzania Profesa Sospeter Muhongo akiwa na mgeni wake Waziri wa Nishati na Madini nchini Uganda Irene Muloni pamoja na wadau wa nishati ya mafuta ambao kwa pamoja wametembelea bohari ya mafuta ya GBP pamoja na eneo la Chongoleani mahali panapotarajiwa kujengwa bomba la mafuta, na ndipo wakazi wa eneo hilo wakatoa shukrani zao kwa serikali.
Kwanza natoa shukurani za dhati Waziri Mheshimiwa Muhongo kutuletea mradi huu. Nadhani mradi huu ni mkubwa kitaifa na utatusaidia sana katika mapato katika serikali pamoja na mtaa zaidi.
Natoa shukrani kwa mradi huu.
Mradi sisi tumeupokea kama nilivyokuambia kwa mahaba, kuna mapenzi na mahaba, sisi tumeupokea kwa mahaba. Huu mradi sisi tumeupokea kwa mahaba, wala usina wasiwasi. Huu mradi kama nilivyokuambia zile faida tano, kuna nyingine zimeongezeka. Hapa tutakuwa tuna usafiri, tutapata hospitali nzuri, tutapata walimu wazuri, wasikia bwana, tutapata ushirikiano mzuri. Hapa tazaliwa watoto wa Kiganda, hapa tazaliwa Mwongo, hapa hapa Mwongo atazaliwa, Dr. Mwongo atazaliwa hapa hapa, wasikia bwana, Magufuli atazaliwa hapa hapa, Museveni atazaliwa hapa hapa.
Kwa upande wake, Waziri wa Nishati na Madini nchini Uganda Irene Muloni amewashukuru wananchi hao kwa kupokea mradi huo na kueleza kuwa mradi huo utakapoanza utabadilisha maisha yao.
Thank the government of Tanzania for accepting to host this project, to host us so that we can build this pipeline. And of course, that means a lot for our two countries. It means a lot for our people. It means a lot for you people here who come from this place, because this is going to change the lives of our two countries.
Naye mwenyeji wa mradi huo, Waziri wa Nishati na Madini nchini Tanzania Profesa Sospeter Muhongo akawatoa hofu wananchi kuhusu mradi huo na kusema kuwa wapo katika hatua za matayarisho, hivyo wanatakiwa kuwa wavumilivu.
Jamani, huu ni mradi ambao ni mkubwa kweli kweli, na miradi mikubwa hii lazima ina matayarisho. Huu sio mradi wa kukurupuka kama mtu anataka kujenga shule anahamisha watu. Huu ni mradi mkubwa. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye matayarisho, na hawa watu hawa wenyewe wenye mradi nao wanakuja wanazidi kujiridhisha, wanaona kwamba ardhi ipo, bahari ipo, wananchi wako tayari.
Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo anaendelea na vikao vyake mkoani Tanga, akiwemo pia Waziri wa Nishati na Madini nchini Uganda Irene Muloni na Waziri wa Mafuta wa nchi ya Kidemokrasia ya Kongo Aimé Ngoy Mukena Lusadiese. Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.